Kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya sakata la ubakaji na ulawiti wa binti wa Yombo kule ambaye alikuwa amefanyiwa hivi karibuni na vijana takribani watano hivi wakisema kwamba ametumwa na afande. Hii taarifa pia imeweza kulitikisa nchi ya Tanzania pia na kuweza kuweka rehani baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kuposti zile video ambazo zimekuwa zikisambazwa zikionyesha moja kati ya huyo binti ambaye amekuwa akifanyiwa hivyo, lakini pia sauti zikiwa zinasema kwamba ameweza kutembea na mme wa afande. Sasa huyo afande ni nani na kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati na sababu ipi? Sasa siku ya jana pia kupitia kwa RPC wa kule Dodoma Teopista Mallya, yeye aliweza kusema kwamba yule binti ambaye alibakwa na kulawitiwa ni moja kati ya wadada ambao wanajiuza, yani makahaba ambao walikuwa wanajiuza, na akasema kwamba wale ambao walikuwa wamembaka ni pamoja na watu ambao walikuwa wanasema kwamba ni walevi na wavuta bangi ambao walikuwa wamefanya kitendo hicho. Kwa hiyo watu wengi wakawa wamekuja juu kuhusiana na hii taarifa ambayo imekuwa ikisambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akitoa maoni yake na kila mmoja akiweza kusapoti kile ambacho kinapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuona hili jambo naweza kufanyiwa. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake, lakini hii imempelekea Askofu Mwamakula kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X na kuandika haya yafuatayo. Amesema hivi, anasema sauti zimepazwa ikasikika, SACP Mallya ameng'olewa katika wadhifa wake, nguvu zielekezwe ili haki itendeke kwa aliyewatuma wabakaji. Lakini sauti zikakatike suala la viongozi wa Chadema akiwemo wanawake na kupigwa na kunyanyaswa Mbeya. Haki haina macho, tusiendelee kupiga maiti. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku kila mmoja akiwa anaendelea kulipinga lile ambalo lilikuwa limetokea kwa siku ya juzi na jana. Sasa wengi tu wameweza kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema, viongozi wa dini mlikuwa wapi siku zote hizo, leo hii ndio mnajitokeza. Askofu Mwamakula kama amemjibu anasema, wewe ni mgeni katika sebule za Askofu Mwamakula, siku nyingi ukifika ugenini usikimbilie kuongea kabla kujifunza mazingira ya wenyeji. Mwingine anasema pia vijana waliokamatwa nao pia waachiwe au wafikishwe mahakamani kama wanalo la kuwashtaki. Mwingine anasema kupiga maiti nalo kosa baba askofu, unaweza kwenda jela hata miaka 10. Hivi mtoto wa miaka 17 anaweza kuwa malaya au kahaba? Sheria zinamtambua kama mtoto na kushiriki naye ni ubakaji. Iweje mtoto awe kahaba? Kumuondoa Mallya ni ishara tunataka haki. Mwingine anasema kwamba wanapiga maiti na wanabunduki. Mwingine anasema mbona tupo bize na hili tumesahau yanayoendelea Ngorongoro, nadhani twende nayo yote. Mwingine anasema huyu afukuzwe kuhamishwa, bado anaweza kuingilia baadhi ya mambo ya afukuzwe kwa utovu wa nidhamu akiwa kama mtu wa huku. Mwingine anasema mgombea wenyekiti Chadema ili uwe mfuasi Chadema, maana unajificha ficha kwenye kivuli cha dini. Mwingine anasema we nawe kila mahali siasa, kwani ukitaja Chadema ndio kutakufanya uwe nani? Weka hoja ambayo inaendana na hiki kilichopo, achana siasa kwa jambo la msingi. Mwingine anasema kung'olewa katika wadhifa wake haitoshi kuwa ni funzo kwake na kwa wengine, afukuzwe, ameleta sura mbaya kwenye jeshi, hivi apewe jina jingine kwenye jeshi hilo hilo. Unaweza kumkumbatia mtu asiyekutaka kukumbatiwa. Mwingine anasema wewe askofu wa ajabu sana, swala la Chadema ni swala la siasa au ni nini? Mwingine anasema askofu wala hakueleweka vizuri, na huyu RPC ameweka makao makuu, maana yake amepandishwa cheo, aondokane na kelele za watu ambao hawakuwekwa. Huyu amekuwa mkubwa wa ma RPC, kama hujui ndio ujue, uachilie kuangalia. Mwingine sema anajua video tunayo, lakini napaswa kuweza kuona hiki ambacho kimeendelea basi kinafikia ukomo. Mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho amekifanya huyu RPC inapaswa kuweza kuona kila mmoja anaendelea kulipigia kelele kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kufanya hivyo. Lakini mwingine anasema yawezekana ana mavazi yao ndio wanaweza kufanya hivyo. Lakini mwingine anasema lazima mzungu atakuwa mtu wao. Mwingine anasema baba askofu, paza sauti zaidi, maana nyinyi ndio mpo juu ya mnasikika zaidi. Anasema kuanzia kesho ni kelele mpaka apatikane. Mwingine anasema kwamba yani hata kama ni mdogo wake rais atapata sauti mpaka akamatwe.
Mwingine anasema swala msingi sipoenda chemba mizizi atakuja kutuma wengine, maana ndo kazi yake. Mwingine anasema du, baba askofu hapo umeua, yaani wauza kete wamefanya chambo, wapo selo na gawana huko. Mwingine anasema askofu wa mchongo huyu muuza unga, uhakika ndio huo unayemjua wewe au unajua yupo wapi, watu wanakurupuka sana. Mwingine anasema kwamba da, kwa maswali hayo ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni, ama kweli kuna kitu hapa ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini mwingine anasema kwamba mimi ninachoona hapa, kila mmoja anatamani kuweza kuona basi ni kwa namna gani anaweza kufikia hatua ya kuweza kulipigia kelele swala hili ambalo limekuwa likipigiwa kelele na walio wengi. Kila mmoja anaonekana kwamba amekuwa akiguswa na kile ambacho kinaendelea na kuweza kuweka ni kwa namna gani basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi inaweza kuzungumza jambo ama kueleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule. Lakini kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo huyu RPC alivyotamka ile kauli ya hivi karibuni ambayo imewacha maswali mengi walio wengi na kudai kwamba huyo binti ambaye alikuwa amefanyiwa huo ukatili wa kubakwa na kulawitiwa pamoja na hao vijana ambao RPC alisema kwamba hao vijana ni wavuta bangi lakini pia ni walevi, na huyo kijana ni mtu ambaye anajiuza huyo binti. Walio wengi wanajiuliza mtu ambaye mwenye umri wa miaka 17 atakuwa anajiuzaje na vipi? Na sisi kama wananchi tunamtambua bado kwamba ni mtoto mdogo, hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo maneno na mitazamo ya walio wengi imekuwa ikiibuka siku hadi siku. Sasa hii imewapelekea viongozi wa wanawake kutoka vyama vya ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi wao kutoa matamko ya kupinga na kulani kauli iliyotolewa na aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Theopista Mallya ya kuwa anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa anajiuza. Sasa kaimu mwenyekiti wa wanawake chama cha NCCR Mageuzi Esther Samanya ameonyesha kusikitishwa na kauli hiyo akisema kwa kusema alionayo kama msimamizi wa sheria hakupaswa kutamka hilo tamko. Naye mwenyekiti wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Taifa Janet Lite amesema jambo hilo linawahuzunisha wao kama wanawake, hivyo ni vyema binti huyo akapata haki ya kulindwa, kusikilizwa na kuhudumiwa kisaikolojia. Wengi wakawa wanaendelea pia kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mwingine anasema punguzeni unafiki na ukaushu kuhusu nchi yetu hii, maana mmekuwa mkionekana mkizungumza baada ya kuona yameharibika. Mwingine anasema haya wanayoyasema baada ya mali ya kuhamishwa ofisi au tulikuwa nayo toka mwanzo. Mwingine anasema hawa watu hawakuandamana walipolawitiwa binti, wanataka kuandamana kwa kauli aliyekuwa RPC. Ndio mwingine anasema hawa nao ni wa kuwafikisha mahakamani. Mwingine anasema wanawake bana, yule binti alipobakwa hakuna aliyejitokeza kulani, ni wanaume tu. Ishu imefika mahakamani ndio wanajitokeza, alafu wengine wanajikinga kifua, yule ule ni unyama. Anyway, ndo akili zetu bwana. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi huko mitandaoni, huku kila mmoja amekuwa akiendelea kuandika kile ambacho kinapaswa kuweza kuandika. Mimi ni Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.